Na mtazamaji, na huku hayo yakiarifiwa ni kwamba magari ya uchukuzi wa umma yameanza kutekeleza agizo la kubeba idadi ndogo ya abiria wakiwa wameketi umbali wa angalau mita 1. Mwanahabari wetu Makori Ongechi amekuwa katika baadhi ya barabara za Nairobi kutathmini jinsi hali ilivyo, na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Makori, pengine kama unanisikia utueleze kwa sasa uko wapi, na baadhi ya wale ambao umezungumza nao wanasema agizo hilo limetekelezwa ama kuna changamoto zozote?
Naam, Mwanahamisi, kwa sasa nipo katika eneo la Ngara, ikiwa ni eneo la hivi punde zaidi katika barabara kuu ya Thika ambapo nimezuru, lakini kwa muda wote ama asubuhi ya leo nimekuwa nikizunguka katika barabara tofauti hapa jijini Nairobi katika kutathmini na kuona jinsi hali ilivyo kwa sasa ikilinganishwa labda ikifuatiliwa na zile sheria ama mipangilio mwongozo uliotolewa wa jinsi ambavyo gari za usafiri wa umma zitakavyoendesha shughuli zake katika kuhakikisha kwamba basi wameweza kuepuka kusambaza ama kuenea kwa virusi vya COVID-19. Lakini katika muda wa saa 3 hivi asubuhi ya leo ni kwamba maafisa wale wa trafiki wamelazimika kuwalazimisha baadhi ya abiria ambao walikuwa katika magari tofauti, lakini si magari ya usafiri wa umma tu, pia magari hata yale ya kibinafsi pamoja na ya kusafirisha mizigo yakiwa yameangaziwa. Utapata kwamba kuna baadhi ya wasafiri ambao bado hawakuwa wamezingatia pakubwa swala la kukaa kando ama mbali kwa mita 1 tu na wenzao. Kwa hivyo ikiwalazimisha maafisa wa trafiki katika barabara tofauti hapa jijini kuwalazimisha baadhi yao kutoka garini ama magarini ili kuhakikisha kwamba basi wale ambao wanasalia katika magari hayo wamekaa kulingana na mwongozo ule uliotolewa. Swala la usafi, kuosha mikono pamoja na kwamba na kuhakikisha kwamba wameweza kujitia zile vyeusi ama sanitizers, basi limeweza kushuhudiwa katika maeneo tofauti, lakini si operators wote wale wa magari ya matatu na usafiri ambao wameweza kuwafikia mienendo hiyo, bali kuna baadhi yao, licha ya kwamba wengi wao wameweza kutimiza swala zima la kuhakikisha kwamba abiria wanapoingia ama kabla yao kuingia katika magari ya usafiri wa umma basi wanaweza kusafisha ama kuosha mikono yao. Lakini swala ambalo limejitokeza Mwanahamisi kwa pakubwa ni kwamba kuna watu ama wasafiri pamoja na wahudumu wa magari hayo ya usafiri ambao bado hawajaweza kuzingatia kanuni zile ama mwongozo ule uliotolewa wa kukaa mbali na wenzao, wengi wakionekana kwa kiasi fulani kutotilia maanani labda kwa fikra kwamba huenda virusi hivyo havijaweza kusambaa, lakini maafisa wa trafiki wameweza kueneza shughuli hiyo na kuhakikisha kwamba basi wale ambao hawajaweza kuwafikia wameweza kuzingatia sheria hizo, ikiwa tu ni mwongozo wa kuhakikisha basi kwamba wanazuia maambukizi na kuzagaa kwa virusi hivyo. Taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu tukizunguka zunguka tu katika barabara tofauti hapa jijini Nairobi kuona jinsi Wakenya basi na hasa wale wanaotumia magari ya umma wanaweza kuendelea kudumisha kukaa mbali na wenzao. Mwanahamisi.
Na mwanahabari wetu Makori Ongechi huyo akiwa katika eneo la Ngara na